Mimi Mrisho Mashaka Gambo nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na nataka niwaambie fedha zilizoibiwa ni nyingi sana. Sasa hivi CAG yupo kazini, mimi nina imani kazi yake atakapokamilika, atakapopeleka kwenye mamlaka, mambo mtakayoyasikia ndio mtakuja kuona kwa nini leo tuna madarasa chakavu wakati jiji linakusanya zaidi ya bilioni 23. Na baadhi ya viongozi wenzetu baada ya tushirikiane kupambana na uhalifu huu wanaonekana kuanza kuweweseka kiasi ambacho wenye akili tunajiuliza au walikula nao, kwa sababu tunategemea kwa utaratibu wa kawaida tunatakiwa tushirikiane wote kukemea wizi, kukemea ufisadi na kukemea namna yoyote ile ambayo haina maslahi kwenye jiji letu.
Amezaliwa Mei 22 mwaka 1982 katika hospitali ya Ocean Road ya jijini Dar es Salaam.
Mimi mwenyewe nyumbani kwangu binafsi wameshanivamia mara mbili, Murieti pale mara mbili, na walionivamia na wafahamu, wengine ni watu wa serikali. Wamekwenda mara ya kwanza wakanikosa, na mimi pia si nimekulia humo humo, mimi sio lofight. Wao wakikaa kule wakipanga mipango timuibukie leo, wakati anakupanga kule na mimi nimo nashangaa nimechoropoka. Kwa nataka niwaambie mimi najiamini. Wanakuambia bwana, ukirusha mawe hakikisha ukae kwenye nyumba ya vioo. Na hawa jamaa siku akinikamata hawa.
Amekuwa kwenye midomo ya watu hasa jijini Arusha kutokana na kukwaruzana na viongozi wenzake tangu akiwa mkuu wa mkoa wa Arusha na sasa akiwa ni mbunge wa jimbo la Arusha.
Life is full of up and down. Usifikiri kila siku utakuwa kwenye comfort zone. Lazima ujiandae hiyo kisaikolojia. Kwa hata ukianzisha biashara, ukipata changamoto, jawabu sio kuacha. Jawabu unarudi nyuma, unajipanga tena, then you move forward.
Mrisho Gambo aliitaka serikali kuacha kusingizia vitu kupanda bei kutokana na athari za Uviko 19 na vita vya Ukraine, akisema kuwa kuna kila sababu ya serikali kutafuta unafuu wa maisha kwa wananchi.
Japokuwa serikali imejificha kwenye vita vya Ukraine, imejificha kwenye uviko, mabadiliko ya tabia nchi, lakini bado kuna kazi ya kufanya ili kuondoa mfumuko wa bei kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mimi ushauri wangu Mheshimiwa Spika, naomba serikali yetu iwaangalie wananchi hao kwa jicho la huruma.
Nimpe taarifa kwamba haya mambo ya Ukraine na mambo ya uviko ni halisia, yaani si kisingizio. Haya ni mambo halisia, na serikali imechukua hatua ambazo kwa East Africa na SADC hamna nchi imechukua hatua hizo za kutoa bilioni 100 kila mwezi kwa ajili ya kupunguza gharama. Ndio maana unaona hata nchi majirani wanakimbilia kuchukua hivi vitu kutoka katika nchi yetu.
Ni Mungu pekee ndiye amenisaidia kufika hapa nilipo leo. Mama yangu alikuwa anachoma maandazi na sambusa wakati baba yangu alikuwa dalali. Lakini kwenye maisha kila mtu anachagua anataka kufikia hatua gani ya mafanikio. Nilihangaika kusoma kwa bidii na kumsaidia mama kuuza sambusa wakati wa mchana baada ya masomo. Hii ni nukuu maarufu kutoka kwa Mrisho Gambo ambaye ni mbunge wa jimbo la Arusha Mjini kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM tangu mwaka 2020. Ushindi wa ubunge wa Mrisho Gambo ulikuwa wa moto kutokana na namna ambavyo amekuwa akikwaruzana na mtangulizi wake kwenye jimbo hilo ambaye ni Godbless Lema wa tiketi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Wengine wanamjua Mrisho Gambo kama aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Arusha na kabla ya hapo alikuwa mkuu wa wilaya ya Arusha na kabla alikuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga, kisha mkuu wa wilaya ya Uvinza mkoani Kigoma. Taarifa ya hivi karibuni kumuhusu Mrisho Gambo ni baada ya kusimama katika mkutano wa 10 wa kikao cha kwanza cha bunge Linaloendelea jijini Dodoma na kuikataa taarifa ya Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Nchemba juu ya mfumuko wa bei na kupanda kwa bei za vyakula hasa mchele ambao alisema kilo moja imefika shilingi 3,500, kiasi ambacho wananchi wengi hawaimudu gharama hiyo. Mrisho Gambo aliitaka serikali kuacha kusingizia vitu kupanda bei kutokana na athari za Uviko 19 na vita vya Ukraine, akisema kuwa kuna kila sababu ya serikali kutafuta unafuu wa maisha kwa wananchi. Kiongozi huyo amekuwa kwenye midomo ya watu hasa jijini Arusha kutokana na kukwaruzana na viongozi wenzake tangu akiwa mkuu wa mkoa wa Arusha na sasa akiwa ni mbunge wa jimbo la Arusha. Kuzungumzwa kwake kwingine ni kutokana na tangazo la aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Godbless Lema ambaye ametangaza kurejea nchini kutoka ughaibuni nchini Canada alikokimbilia baada ya uchaguzi wa mwaka 2020. Mrisho Gambo katika moja ya mikutano yake jimboni kwake mapema baada ya tangazo la Lema alisema tangu amekuwa mbunge wa jimbo hilo amefanya mikutano mingi ya kuhamasisha maendeleo, tofauti na miaka 10 ya uongozi wa Lema aliyedai alikuwa anahimiza ujasiri na kuitukana serikali. Nikinukuu alichosema Gambo ni kuwa fikisheni ujumbe kwa wengine kuwa sasa mna mbunge ambaye akikutana na changamoto za mama ntilie anatatua na sio kama yule. Gambo aliwataka wakazi wa Arusha kufikisha ujumbe wa kwamba hivi sasa wana mbunge anayesikiliza kero zao na kuzitatua na sio kama yule aliyekimbia nchi. Kufuatia tangazo la Lema na matamshi hayo ya Mrisho Gambo, makada wa CCM na wale wa Chadema wanasubiri mchuano mkali wa viongozi ambao wote huwa wana matamshi makali. Mmoja wa makada wa CCM anasema walikuwa na hamu ya mikutano ya hadhara, kwani hivi sasa wapinzani hawana hoja tena na wananchi wanawapima upya. Lakini kwa upande wa makada wa Chadema wanasema walikuwa na hamu ya mikutano ya hadhara, kwani kuna viongozi walipita bila kupingwa katika chaguzi zilizopita na hawana uwezo. Kwa maelezo hayo mafupi, hebu sasa tumtazame huyu Mrisho Gambo ni nani hasa na ametokea wapi? Mrisho Mashaka Gambo amezaliwa Mei 22 mwaka 1982 katika hospitali ya Ocean Road ya jijini Dar es Salaam. Alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Ilala Boma na kuhitimu darasa la 7 mwaka 1997 na kupata bahati ya kuchaguliwa kuendelea na masomo ya sekondari kidato cha kwanza hadi cha 4 katika shule ya sekondari ya Kibaha na kuhitimu kidato cha 4 mwaka 2001. Mwaka 2002 alichaguliwa kujiunga na kidato cha 5 shule ya ufundi Tanga almaarufu kama Tanga Technical School na alihitimu kidato cha 6 mwaka 2004. Mwaka 2005 alichaguliwa kujiunga na elimu ya juu katika chuo cha uhasibu Arusha akisomea stashahada ya juu katika sayansi ya kompyuta na kuhitimu mwaka 2008. Mwaka 2009 aliajiliwa kwa nafasi ya mchambuzi wa mifumo ya kompyuta katika halmashauri ya jiji la Arusha. Mwaka 2011 aliajiliwa kama msimamizi mwandamizi wa mifumo ya kompyuta katika chuo cha kimataifa cha Nelson Mandela. Mwaka huo huo wa 2011 alijiuzulu nafasi hiyo katika chuo cha Nelson Mandela na kurudi jijini Arusha. Aliweza kurudi jiji la Arusha kwa kuwa hakuwa ameacha kazi, bali aliomba likizo ya bila malipo. Mwaka 2010 Alijiunga tena na chuo cha uhasibu Arusha na kusomea shahada ya uzamili katika masuala ya uongozi na teknolojia ya habari na kuhitimu mwaka 2011. Aprili 2012 aligombea ubunge wa Afrika Mashariki na kushika nafasi ya 6 kati ya watu 81 waliogombea nafasi hiyo. Mwezi Mei 2012 aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe, kisha alipelekwa wilaya ya Uvinza kabla ya kupelekwa wilaya ya Arusha mjini. Agosti 18, 2016 aliteuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha akichukua nafasi ya Felix Kijiko Ntibenda. Mwaka 2020 Mrisho Gambo alikuwa miongoni mwa viongozi wengi waliochagua kuacha kazi serikalini na kwenda kugombea ubunge, ambapo yeye alifanikiwa kupata ubunge wa Arusha mjini hadi hii leo. Huyu ndiye Mrisho Mashaka Gambo. Naitwa Nambawala, imeandaliwa na Sifa Ilipo. Kwa update zaidi na makala kama hizi, nikusihi sana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii.
Mimi Mrisho Mashaka Gambo nathibitisha kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Na nataka niwaambie fedha zilizoibiwa ni nyingi sana. Sasa hivi CAG yupo kazini, mimi nina imani kazi yake atakapokamilika, atakapopeleka kwenye mamlaka, mambo mtakayoyasikia ndio mtakuja kuona kwa nini leo tuna madarasa chakavu wakati jiji linakusanya zaidi ya bilioni 23. Na baadhi ya viongozi wenzetu baada ya tushirikiane kupambana na uhalifu huu wanaonekana kuanza kuweweseka kiasi ambacho wenye akili tunajiuliza au walikula nao, kwa sababu tunategemea kwa utaratibu wa kawaida tunatakiwa tushirikiane wote kukemea wizi, kukemea ufisadi na kukemea namna yoyote ile ambayo haina maslahi kwenye jiji letu.
Mimi mwenyewe nyumbani kwangu binafsi wameshanivamia mara mbili. Murieti pale mara mbili, na walionivamia na wafahamu, wengine ni watu wa serikali. Wamekwenda mara ya kwanza wakanikosa, na mimi pia si nimekulia humo humo, mimi sio low fight. Wao wakikaa kule wakipanga mipango timuibukie leo, wakati anakupanga kule na mimi nimo nashangaa nimechoropoka. Kwa nataka niwaambie mimi najiamini. Wanakuambia bwana, ukirusha mawe hakikisha ukae kwenye nyumba ya vioo. Na hawa jamaa siku akinikamata hawa.
Life is full of up and down. Usifikiri kila siku utakuwa kwenye comfort zone. Lazima ujiandae hiyo kisaikolojia. Kwa hata ukianzisha biashara, ukipata changamoto, jawabu sio kuacha. Jawabu unarudi nyuma, unajipanga tena, then you move forward.
Japokuwa serikali imejificha kwenye vita vya Ukraine, imejificha kwenye uviko, mabadiliko ya tabia nchi, lakini bado kuna kazi ya kufanya ili kuondoa mfumuko wa bei kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mimi ushauri wangu Mheshimiwa Spika, naomba serikali yetu iwaangalie wananchi hao kwa jicho la huruma.
Nimpe taarifa kwamba haya mambo ya Ukraine na mambo ya uviko ni halisia, yaani si kisingizio. Haya ni mambo halisia, na serikali imechukua hatua ambazo kwa East Africa na SADC hamna nchi imechukua hatua hizo za kutoa bilioni 100 kila mwezi kwa ajili ya kupunguza gharama. Ndio maana unaona hata nchi majirani wanakimbilia kuchukua hivi vitu kutoka katika nchi yetu.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Driver. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50. Chapride Tanzania, huduma kinyumbani.